Na mtazamaji, huyo ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe ndugu Petro Magoti amezungumza hapo, umemsikia akitoa agizo hilo. Hilo ni agizo na linapaswa kutekelezwa kwa wale wanafunzi wote ambao wamepanga geto badala ya kuishi hostel. Ni marufuku kupanga, hususan wale ambao wapo katika madarasa ya mitihani. Form 2, form 4 umeweza kumsikia hapo, kwa maana madarasa haya yanahitaji umakini wa hali ya juu, na kama unavyojua mtazamaji, wanafunzi wanapokuwa wamekaa huko geto wanakuwa wana uhuru wa kupitiliza, tofauti na mtu anapokuwa hostel. Kuna uangalizi wa walimu, matroni na nini. Mtoto hawezi kutoka toka hovyo kwenda sehemu huku mara aende huku, lakini akishapanga geto hana wa kumwangalia. Najma.
Kwanza mimi niseme alichokiongea Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nimpigie makofi. Tena sio ya kitoto. Kwa kweli nimpongeze kwa sababu ni kweli Mwanne hiyo sio Kisarawe tu. Sehemu nyingi sana, kama hata wewe ukiangalia mtaani kwako kuna vitoto unaviona vidogo tu visichana vimepanga. Unajiuliza, mtu unamuona ameenda shule anarudi amepanga. Au mtu mwingine unakuta labda anakaa yani anakaa labda mkoani, wazazi wake wako mkoani, labda hapa Dar es Salaam hana ndugu, akifika anapanga. Mimi najiuliza sana, kama una uwezo wa kumlipia mtoto ada, basi yani kuna namna unaweza ukapambana mtoto akapata shule ya boarding, akae tu bweni, akae ndani ya shule ambapo kuna uangalizi maalum na kuna mwongozo wa namna yeye kuishi. Mtoto wa form 2, kuanzia mtoto wa form 1 sijui mpaka form, yani mpaka mimi nasemaga mpaka form 6 bado sana huyo mtoto kupanga. Mpaka form 6 bado ni mdogo. Anapanga kwa sababu gani? Akae hostel, boarding, sehemu ambapo kuna uangalizi maalum na kuna taratibu zinafuatwa. Sehemu kama hizi ndio, ndugu wazazi, mnapaswa muelewe kwamba zinapelekea wanafunzi ama watoto wetu especially wasichana kujiingiza katika mienendo isiyo sahihi na isiyo salama. Ndo wanaanza mambo mapema, wanaanza kukutana na vijana mapema. Unakuta mtu kapanga anasoma form 5 na 6, anapika na kupakua. Mwanne juzi anapika na kupakua, maana yake anaishi na mwanaume. Juzi tuliongea issue ya yule dada wa form ngapi alikuwa kidato cha 5, kidato cha 5 sijui cha 3, ambaye aliuliwa na mwanaume wake mwenye miaka 31, na mwanaume wake naye akajinyonga.
Ndio hiyo miaka 21.
Sasa wewe imagine mzazi huko huko hujui mtoto wako anaishi maisha ya aina gani, afu umerelax, umfuatilii kwa sababu unasema yule tayari form 4, form 5, 6 anajitambua, umfuatilii, umzingatii. Kumbe mwenzako ni mke wa mtu, anaishi na anapika na kupakua, yani ni anafanya majukumu yote na anaishi na mwanaume ambaye hata hamjui vizuri. Kesho na kesho kutwa unakuja kusikia kwenye taarifa kwenye mitandao ya kijamii, Mwanne mama, unaanza kutahamaki. Ngoja kwanza, moyo unaenda mbio, huyu si mtoto wangu. Ukiulizwa, mimi niliona, nilizingatia vitu vyote, aliniambia. Kwa nini tunawaamini watoto kupitiliza mpaka tunawapa pesa aende yani aende yeye akalipe kila kitu? Mimi nimeanza kupewa pesa ya kulipa kitu shule nilivyofika chuo. Nakumbuka tena, imagine ada yangu ya kwanza ambayo nimepewa na mamangu, nimekabidhiwa, ushakuwa mkubwa, tukuwekee ada benki, kila kitu nenda kasimamie mwenyewe, sasa uanze kujifunza. Mama mguu kwa mguu mpaka Kigamboni. Nilipofika posta nilitapeliwa.
Wewe huyo.
Chuo mwaka wa kwanza. Unataka kusema mtoto wa 5 na 6 ndo atakuwa na akili zaidi yangu? Yaani mimi tu nilikuwa chuo nimetapeliwa. Sekondari, high school ndo umri wa mihemko, ndo umri ambao tulishazungumza tukasema hapa, ndo umri ambao msichana au binti anaona kwamba anataka afanye maamuzi na anajimudu, mimi naweza, nataka niishi maisha yangu. Unaona raha mwenyewe, umepanga nyumbani kwako tena nini. Shoga yangu, uhuru una madhara yake muda mwingine. Just stick to your wazazi, kaa nyumbani kwenu, relax, take time. Utakuja kuishi peke yako sana mpaka uchoke. Haya mambo yapo, mimi kwa naambia mambo yapo, utayafanya mpaka uyaache. Kweli mambo yapo unayaona mpaka unakuja kuyafanya mpaka sasa, umeshachoka na uhuru jamani, nataka mtu akunicontrol.
Mimi nauliza, utakuta mzazi mwingine huyo mtoto yuko karibu na shule anapanga bweni ya nini? Ananipaka mwisho siku anaenda kupanga chumba. Kwa sababu kama ni umbali aende na kurudi nyumbani.
Ndio.
Kama huna hela kumlipia mtoto bweni la shuleni pale, aende na kurudi nyumbani.
Bweni, sahihi kabisa.
Unajua kabisa mwanangu shuleni anaruhusiwa muda fulani, mpaka akirudi unapiga mahesabu kwa muda huu alorudi, kama kachelewa unajua huko kachelewa ukweli, kama huu amechelewa sana kachelewa uongo, utaniambia ulikuwa wapi? Kwa sababu haiwezekani wewe uruhusiwe shule saa 10 saa 1 kasoro unifikie nyumbani mimi saa 3 usiku na nusu. Alafu unasoma Magomeni, unakuja Mwananyamala masaa mawili, kwa hiyo hata foleni hiyo toka lini? Kwa hiyo ifikia hatua wazazi kwanza wawe makini. Unajua mzazi mtoto akishamsukuma tu kule kwenye hostel kamaliza. Kamaliza, mtoto yuko shule anasoma. Anakaa hostel, anasoma huko, kuja likizo. Kumbe mwenzake anaishi na bwana.
Mwenyewe anajua kwa hostel. Hawana utaratibu wa kwenda shule kufuatilia vijana wao. Unakuta mzazi hata mwalimu wa darasa wa mwanae hamjui. Ajui yani chochote kuhusu mtoto wake. Hata shuleni kwenyewe toka alivyoenda kumwandikisha hajaenda mama mpaka leo hiyo. Hajaenda kukanyaga shule.
Kweli.
Hajui maendeleo ya mtoto wake toka alipomwandikisha shule.
Kuna wazazi mpaka leo wanaambiwa na mtoto nasikia mmefunga. Wengine tumeambiwa tubaki sisi tujisomee sisi form 4. Kumbe wameruhusiwa watu wanarudi nyuma. Mimi nilikuwa na hao wanafunzi nimesoma na wanafunzi wa aina hiyo wengi sana mwanne. Sijui kama hujasoma nao. Tumefunga tunarudi shule, tunarudi majumbani kupumzika kwa wazazi. Ndugu zako wanakwambia mimi huko anadanganya shule kingine, mama kaniambia nibaki nisome, kule nyumbani anamwambia mama walimu wamesema tubaki tusome. Wazazi nao wanakubali.
Na ndio maana walimu wakatumia triki, watoto sasa hivi wakifunga shule miaka hivi karibuni wamebadilika kwamba ripoti mtoto upewi, aje kuchukua mzazi wako hapa.
Hafuatilii.
Njoo mzazi. Sasa unakuta wazazi lingine pia haliendi kuchukua ripoti ya mtoto. Basi nakaa mpaka shule inafunguliwa. Hajui mtoto wake ripoti yake inasemaje, kama yuko mtu wangapi, wapi atakiwa aongeze bidii, wapi pa kukazania, hajui mzazi. Ripoti imetelekezwa shule. Kwa hiyo ifikia hatua wazazi sasa tuwe makini na watoto wetu sisi ambao tunasomesha. Na sio form 2 tu darasa la mitihani. Madarasa yote. Kwa sababu mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ili swala la kulitengeneza hapa mwanzoni, sisubiri mpaka sio afike darasa la form 2 ndo mkadhani hapa hapo wanapoanza risala mapema tu. Kuanzia form 1 mpaka na 6 yake anamaliza. Haijalishi wewe uko darasa la mitihani au haupo darasa la mitihani. Kama ni hostel utakaa hostel, hakuna ukaa ghetto, na kama ghetto haiwezekani utakaa nyumbani, unaenda shule unarudi, unaenda shule unarudi, nikuone hapa. Mimi habari ya kwanza, mimi habari ya boarding mimi sitaki kusikia kabisa kwa wanangu.
Wazazi wanatakiwa kukomaa. Kwa wewe.
Kwa mimi hapa nataka nikuone kila siku hapa.
Mimi nimesoma boarding sekondari yangu yote.
Mwenendo wako unavyoenda niuone. Unaenda fyongo na kurudisha hapa kati kwenye mstari.
Ndio.
Unakupeleka bweni, mimi nakuona wapi huko? Kwa sababu wapo wanafunzi wengine wanaharibikia huko kwa bweni. Kwa sababu wakati mwingine matroni hana muda wa kuangalia watoto wote walikuwa hostel. Mwisho wa siku wanaishi tu kawaida tu, wanaishi tu. Hujui kaenda kajisoma kasoma madrasa, yani hamna, yani uelewi. Mimi nataka nikuone hapa, umeenda shule, umerudi saa ngapi? 11 unaruhusiwa na nusu mpaka 12 na nusu pengine uko hapa au 12 kamili. Umepata uzuri? Umefika hapa kula, kuoga, madrasa. Umetoka madrasa eh? Haya, umerudi madrasa, unarudi saa 3 darasa la usiku au 2:30. Umerudi hapa kula, kama uta refresh kidogo kuangalia sijui alpas nini hiyo TV kidogo na refresh akili kulala. Homework zako ushafanya hivyo, nikuone hapa nikusimamia hapa, lakini sio habari ya kwenda sijui kakae boarding sijui, mimi sielewi. Na watoto wenyewe wanavyobadilika hivi, watoto wa kiume, mwisho wa siku huko tunapata taarifa ngapi watoto wanaharibiwa boarding huko.
We.
Wana left magrupu boarding huko, wana leftishwa magrupu. Alafu mmoja kwenye habari simu mwanangu, namuomba Mungu kila siku yani nisimamie malezi ya watoto wangu mimi mwenyewe. Simpeleke mtoto wangu boarding. Alipomaliza darasa 7, oh, mpeleke boarding kule, peleke kule. Tafuta kasukutu. Ambia hapa naendi boarding. Huyu anaenda kumlipia shule ya kulipia.
Basi sawa.
Kwa hiyo wazazi tuwe makini na watoto wetu. Tuwe makini na watoto wetu, tusiwaache tu waende tu kama miguruwe, lazima tuwaangalie. Anasoma wapi, fuatilia mwalimu wake darasa, jua wanaruhusiwa saa ngapi mashuleni, wanatoka saa ngapi, ili hata akichelewa unajua wewe umechelewa ulienda wapi. Sio mtoto anakudanganya tumechelewa kutoka leo. Unapiga simu kwa mwalimu, mwalimu mwaruhusiwa saa ngapi hapa? Si mwaruhusiwa 11, niambie huko rudi saa 4 hapa. Lakini wewe hata namba ya mwalimu huna. Tunameza mate ya akili, tunarudi.